Habari ya kusifu huyu Simba, huyu Chibu, huyu nini sijui nini, hayo ni majina tu. Ushanifahamu? Hata yeye kwani huyo Konde sana anajisifu yeye sijui tembo, jeshi, sijui nini. Yote ni majina. Watu mwisho wa siku wanataka kazi. Ushanielewa? Na ndio hivyo tu.
Sio misifa.
Hiyo habari ya jeshi sijui tembo, akifanya kazi mbaya watu watazungumza.
Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.
Simba kama Simba, Simba ni msanii mmoja.
Unasema Simba?
Simba kwani ni mtu gani? Simba si ule wa polini au ule ambao Simba wanaomzungumzia Simba wa Mikumi au Simba wa Mikumi?
Simba Mondi, Simba Mondi, huyu Diamond Platnumz.
Platinum sio Simba.
Nani?
Kwanza unajua Simba mwenyewe ni nani? Simba ni ule wa Morogoro ule nani ule Afande Sele ndio aliyokuwa anajiita Simba. Mondi kaiba majina ya watu. Wewe hujui maana ya Simba au unazungumzia nini?
Zeeka. Ngoja njoo.
Kazeeka wapi? Kwani Simba akizeeka jina lake la kuzeeka anaitwa nani?
Njoo. Yule Simba Morogoro kaisha zeeka Afande Sele, sawa.
Simba akizeeka anaitwa nani?
Dakika mwisho, sikiliza.
Simba akizeeka anaitwa nani?
Wewe sikiliza chawa wa Harmonize. Dakika ya mwisho sawa, kafeli yule mpaka anaamua kutokana tokana.
Mnatoa EP yenu mbovu. Wanatoa EP mbovu.
IP
Foa, foa, foa.
Wanatoa EP yao mbovu.
kwa nani?
Sasa silo EP lao libovu.
Mwambie nani? Mwambie Mondi kama Mondi kaamua abadilike kivingine.
Sio hilo. Anabadilika Simba.
Simba kama Simba kama Simba hafai.
Simba mimi namjua anakaa Morogoro kwa Afande Sele.
Sawa. Afande Sele kaisha zeeka, nyimbo hana nzuri hata moja.
Kwani kama Afande Sele anaitwa Simba, sasa hivi kazeeka anaitwa nani?
Tunajua yuko Nigeria.
Anaitwa nani? Sio hivi Afande Sele anaitwa Simba, kazeeka. Jina lake la kuzeeka anaitwa nani?
Afande Sele mimi namjua, simjui Simba.
Si anaitwa Simba.
Simba, Simba.
Wewe umefuatilia muziki juzi.
Simba, sikiliza, sikiliza.
Simba imeshinda jana goli moja.
Simba imeshinda jana.
Simba imeshinda jana goli moja.
Alafu watu walikuwa na nyingi.
Au wewe Yanga nini wewe?
Au na wewe Yanga nini mzee baba?
Wewe Yanga eh?
Wewe Yanga nini?
Nikwambie, umesikia nikwambie?
Simba unazungumzia Simba ya Msimbazi, matajiri kina Mo au?
Simba kama Simba, Biladen Mondi, Simba Chibu, Dangote, jitu lime miela yake.
Mondi sio Simba, Chibu nani? Majina ya watu hayo lakini wajua.
Majina ya nani?
Majina ya watu.
Sasa je, Simba kama Simba, Chibu perfume.
Sisi tunamjua yule Mondi. Mondi tunamjua anaitwa Nasibu.
Simba kama Simba. Umesikia bwana nikwambie? Unajua mashabiki wa Harmonize siku zote hawataki kukubali.
Mondi anaitwa Nasibu.
Harmonize kaisha feli kimziki.
Amefeli vipi?
Sawa, Harmonize kama Harmonize kaisha feli.
Amefeli vipi?
Umeelewa? Kwa hiyo Simba kama Simba anakuja kivingine.
Amefeli kitu gani? Anakuja kivingine kutoka wapi?
Simba anaamua abadilike, lakini hawa mashabiki wa Harmonize bado.
Kutoka wapi?
Mimi simuelewi. Konde bado, Konde bado mtoto mdogo. Simba kama Simba ni mtu mkubwa. Simba kaachia nyimbo 10 zote zinafanya vizuri.
We Simba mtu mkubwa tunayemjua hapa ni Afande Sele, ndio Simba mkubwa.
Sawa. Huyo kaisha zeeka bwana, ana huyo hana tagali bwana, msanii gani unamtaja?
Alijiita Simba Afande Sele, akaja akajiita nani huyu?
Sasa
Kwenye EP unaipa nafasi ya ngapi EP?
nafasi ya kwanza.
EP ya Mondi.
EP ya kwanza katika EP zilizofanyika hapa Bongo, tunajua katika wasanii wa Bongo.
Nafasi ya kwanza inafanya vizuri.
EP ya Mondi kama wasanii wa Kibongo wamefanya EP wasanii 50. EP ya Mondi inaiweka ndani ya nani nafasi ya 49. Harmonize akifanya nyimbo aina yoyote sasa hivi mimi naiweka nafasi ya kwanza kwa sababu Mondi ni msanii anajiita msanii mkubwa afu anaimba. Sasa wewe unaimba kama msanii anaanza kuimba nyimbo ya kwanza.
Mwambie kama nyimbo gani aliyofanya vibaya, mwambie ataje katika hizo nyimbo 10, mwambie ataje nyimbo moja, nyimbo gani mbaya
Kama nyimbo gani?
Nyimbo mbaya ni ipi ya Mondi pale?
ya Mondi.
Nyimbo katika zile nyimbo katika yale majina. Mimi kuna ngoma mbili tu ambazo mimi wakati zinatambulishwa nilizisikia. Moja inaitwa Nawaza na ile aliyoimba na Zuchu. Hizo nyingine sikufuatilia kwa sababu huaga nilikuwa na unaona kama masikio yangu yanataka kutoboka hivi, mimi nikaondoka. Kwa sababu kuna nyimbo pale waliweka sijui wanatambulisha ndani ya siku 3, kwa hiyo nyimbo nyingine sijazisikia kwa muda ule.
Una ngonjera tu mle ndani.
Nimeona Nganjela tu, kuna nyimbo moja kaimba sijui na Mbosso, eti msanii mkubwa anaimba nyimbo vile. Anaimba kule kwetu zile tunaita nyimbo za kienyeji, yani kuna ngoma zinapigwa kule nje. Yani ngoma alizoimba zile hata mimi naweza kuimba. Ile ngoma aliyoimba na Mbosso hata mimi naweza kuimba ngoma ile. Sikucheza cheza tu hivi. Kiko kaka kiko kaka. Hey, yako. Hata nyimbo gani baba ile kama jogoo anawika? Ngoma gani ile?
Mikato ndo natakiwa kama hiyo, watu wanabadilika, wewe bado.
Mikato gani? Mikato gani?
Msanii wako mwambie aimbe kama vile kama anaweza sasa.
Nani?
Harmonize kama Harmonize hawezi kuimba vile.
Harmonize aliimba ngoma moja ile. Uone ushamba, uone ushamba, uo baba, yani mpaka watoto wadogo sasa hivi kuambia ile imba hiyo ngoma. Yani wanaburudika hizo ngoma gani? Ngoma anaimba mtu kama anaimba ngoma za kienyeji.
Analeta ngonjera. Ndo mambo yale yale sasa, yani vitu ambavyo wanaita haya ndo vitu ambavyo ameleta kwenye EP yake Mondi, ushanielewa?
Sasa
Yaani kelele kelele nyingi kwa sababu hivi ni vitu vya kuongea, ushanielewa?
kelele kelele nyingi.
Hii ni media, umma inabidi isikie na watu wengine wasikilie.
Wewe unasema anaimba pumbavu.
Haya ni maoni, ushanielewa?
Saluti kwa Konde Boy, saluti kwa Konde.
Hata wasanii wenyewe inabidi waone, wajue changamoto za kimziki, kwa sababu huu ni mziki unahitajika uishi leo, kesho na kesho kutwa. Na sio lazima waimbe wao tu, kuna wengine wanakuja na watafanya vizuri na maisha yataendelea. Wao wataenda watazeeka, mziki utaendelea kuwepo tu.
Maisha yote, ushanifahamu. Utakapokosea watu watazungumza na utakapopatia vile vile watu watazungumza. Ushanifahamu. Kwa hiyo hii ni moja ya uzungumzaji kama kwenye IP yake baadhi ya watu hatujaikubali. Binafsi mimi siwezi kuongea unafiki. Sijaikubali IP yake.
Ya Mondi.
Yaani kwenye ile IP kuna nyimbo moja tu ile ya mapiano. Ile ndo nimeielewa na ndo ukweli huo. Ushanifahamu? Lakini ukiangalia uzito wa ile IP yake, ushanifahamu? Na ukiangalia uzito wa nyimbo moja ya Bakhresa, unajua zile so feelings za kawaida zile. Yaani zile feeling zile, yani zile feeling kama ujawa kidogo namna gani huwezi kufikiria vitu kama vile, kwa sababu ni vitu adimu. Na siku zote kumuimbia mtu kitu fulani, japokuwa hakuimba yeye kama akiwa anamaanisha yeye, inawezekana ni fumbo tu, ushanaelewa. Lakini ikiwa hata aliyemaanishiwa ameridhika na kufurahi, ushanaelewa, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Ushanaelewa? Kitu cha kawaida hata aliyeimbiwa anaona, umeelewa, anajipendekeza. Lakini mwisho wa siku hata huyo mwenyewe aliyeimbiwa, huyo Bakhresa mwenyewe kawishi, kaona kweli udogo kafanya kitu kizuri.
Shabiki wa Harmonize, lakini mwanetu kuna kazi naitambulisha kidogo. Kazi naitambulisha hii. Naitambulisha kazi, naitangaza mtandaoni.
Ushanaelewa? Na ukifanya kitu kizuri watu watakusifu, na ukifanya kitu kibaya vile vile watu wataongea. Na ndio ukweli uko hivyo. Kwa hiyo mimi Mondi sina cha kumshauri, kwa sababu ushauri hata hivi kwenye media anaona. Yaani interview tu tosha.
Wenyewe watakata.
Na sio hii tu, vitu vingi anaona mitandaoni, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Kwa hiyo ile ni moja ya yeye mwenyewe kujiongeza na kujua kwamba inatakiwa afanye nini, aende wapi, ametoka wapi, alipo wapi, na inabidi afanye nini na kwa wakati gani. Ushanaelewa? Na ndio hivyo tu, hakuna kitu kingine, kwa sababu huu muziki unatakiwa uishi, na sisi ndo tunapenda muziki, na sisi ndo washabiki wenyewe. Ushanaelewa? Mimi sio msanii lakini napenda muziki. Ushanifahamu? Mimi chinga tu nafanya biashara ndogo ndogo lakini napenda muziki.
Burudani.
Ushanaelewa? Burudani. Ila akifanya vizuri unamsifu, akifanya vibaya tena habari ya kusifu huyu Simba, huyu Chibu, huyu nini sijui nini, hayo ni majina tu. Ushanifahamu? Hata yeye kwani huyo Konde sana anajisifu yeye sijui tembo, jeshi, sijui nini, yote ni majina. Watu mwisho wa siku wanataka kazi. Ushanielewa? Na ndio hivyo tu.
Sio misifa.
Hiyo habari ya jeshi sijui tembo, akifanya kazi mbaya watu watazungumza, lakini akifanya kitu kizuri vile vile watu wataongea. Ushanielewa? Ndio maana nikakwambia kwamba mimi nilikuwa mmoja wapo wa wafuasi wa Wasafi, lakini siko tena huko, niko Konde Gang. Ushanifahamu? Kwa sababu nakipata kile ambacho nakipenda. Ushanielewa? Siwezi kukifuata kile kitu ambacho sikipati ninachokipenda nikakifuatilia. Nakifuatilia cha nini? Kwa sababu Konde Boy anafanya mziki mzuri na mimi napenda mziki ama anaofanya. Ushanielewa? Kwa nini simshabikie? Lazima niongee wazi. Na ni kweli. Na hata huyo Mondi akitoa nyimbo mzuri, nitajua kwamba hii nyimbo ni kazi mzuri. Ushanifahamu? Na ndio uhalisia.
Kwa jamaa naye malizia, malizia mwanangu.
Mwambie.
Foa mwanangu, malizia mwanangu. Unaipa nafasi ya ngapi foa?
Mimi nipo nafasi ya pili.
Sema jamaa kaimba ngonjera, kaimba ngonjera mshikaji. Ngonjera tupu humu ndani.
Hiyo baba sio ngonjera, sawa? Hiyo baba sio ngonjera.
Mbwembwe za Diamond zote kaimba ngonjera.
Mondi kama Mondi hawezi kufanya ngonjera, sawa? Mondi anafanya mziki mzuri, anafanya vitu vizuri, sawa? Ila isipokuwa watu wanampinga sana Mondi. Mondi kama Mondi anafanya vitu vizuri.
Anaimba ngonjera.
Hajaimba ngonjera, kaimba vitu vizuri.
Ameimba nomino.
Hamna nyimbo nzuri, yani nyimbo nzuri ile isipokuwa Mondi kama Mondi anabadilika. Kwa hiyo lazima afanyaje? Lazima abadilike kama wasanii wa mbele wa Kimarekani kwa wanavyobadilika. Sio hata wasanii kila siku wanabadilika. Kwa hiyo Mondi kama Mondi anazidi kubadilika, hataki kuwa kama wasanii wengine wa hapa Tanzania kama kina Alikiba, kama kina Wadogo, kina Harmonize.
Habari ya kusifu huyu Simba, huyu Chibu, huyu nini sijui nini, hayo ni majina tu. Ushanifahamu? Hata yeye kwani huyo Konde sana anajisifu yeye sijui tembo, jeshi, sijui nini, yote ni majina. Watu mwisho wa siku wanataka kazi. Ushanielewa? Na ndio hivyo tu.
Sio misifa.
Hiyo habari ya jeshi sijui tembo, akifanya kazi mbaya watu watazungumza.
Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.